Uandikishaji wa watoto chini ya miaka 5 kwa ajili ya kupata cheti cha kuzaliwa, zoezi lile linaendelea, wasilifunge. Kwa hiyo waendelee, watendaji hawa wapewe nao elimu, washirikishwe katika mapambano haya. Kwa hiyo ni vema sasa wakuu wa wilaya, wenye viti nani, wakurugenzi, mkawaita, mkawapa elimu hii, mkawatumia hata waganga wakuu wa wilaya kuwafundisha nao wakapata elimu hii, kwa sababu tuna kamati za maafa za kata zifanye kazi, kamati za maafa za kata kama ambavyo kamati ya maafa ya wilaya na mkoa zinafanya kazi, na kamati za maafa za wilaya za kata zifanye kazi kama mwongozo unavyoelekeza, mwongozo ule pale wa mwaka 2014 unavyoelekeza. Huduma za afya zimeimarishwa nchini, na haya ndio matokeo chanya ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Sasa kwa sababu huduma za afya zimeimarishwa nchini, sisi wadau wote tukatumia vituo vya afya tulivyo navyo, tukatumia vifaa tiba na vifaa kinga tulivyo navyo, tukawatumia wataalamu wa afya tulionao katika mapambano haya ya ugonjwa huu hatari. Hakuna haja ya kujenga majengo mengine, tutumie facility za afya tulizo nazo. Minada, magulio yasifungwe kwa sababu ile ni shughuli ya kiuchumi ya wananchi, yaendelee. Cha msingi tuchukue tahadhari kwenye minada, kwenye magulio, tupeleke vitakasa mikono na kutoa elimu. Ile ni shughuli ya kiuchumi ya wananchi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzuia shughuli kama hizo za kiuchumi kuendelea. Cha msingi ni kuchukua tahadhari. Na waagiza wakuu wa wilaya na wakurugenzi, mchukue hatua kwa wale wote wanaopandisha bei kiholela kwa vifaa ambavyo vinaweza kutumika kujikinga na ugonjwa huu hatari ya korona. Fanyeni ukaguzi. Fanyeni ukaguzi kwenye maduka. Mkimkuta kuna mfanyabiashara yoyote anapandisha vifaa kwa makusudi, mfanyabiashara huyo achukuliwe hatua kali. Mfanyabiashara huyo anayepandisha vifaa hivi hana nia nzuri na Watanzania. Mfanyabiashara anayopandisha ndoo za kunawia mikono, sabuni, vitakasa mikono, chochote kile ambacho kinatumika kujikinga na ugonjwa huu hatari, achukuliwe hatua stahiki, ikiwemo kufikishwa mahakamani. Tufanye ukaguzi kwenye maduka yote, ili kama kuna mtu anatupandishia bei achukuliwe hatua.
Songea.